Okay, hatimaye tena tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi, watu wazidi kusamba na vigongo sambamba zaidi. Hii hapa inakwenda kwa jina la King Face, lakini pia kumbuka inatokea SDC Production kwa 0686414059 popote pale ndani na nje ya Tanzania, no tutakwenda kuungana na sisi burudani bomba zaidi. Sasa tunahitaji kujua nini hatima ya maisha ya babake na binti baada ya kuweza kukamatwa kwa kosa ambalo linasemekana ni uhaini, kuweza kuleta laana katika taifa mpaka kupelekea maisha ya The King kuwa katika hatari zaidi. Sasa nini ambacho kinajiri zaidi katika episode bomba sana inayofuata, lakini pia ni kusihi zaidi, hakikisha unazidi kuongozana na sisi tu ili upate ile kitu ambayo leo inapendaga zaidi. Huyu anaitwa Yunbo, lakini pia kumbuka aliyekufa wanasema anaitwa Yunki. Sasa habari ni nini ambayo inaonyesha majina ya watu wa mwanzo yanayofanana zaidi, lakini kumbuka hii hapa ni Queen Faces na the Chosen of the name kama mdawa kama kawaida, sio? Hebu tuguse hapa sasa, hebu tuanze rasmi mazima zaidi pale ambapo tumeishia. Wow.
강희수 번복할 수야 있겠습니까?
사람을 붙이시.
Hatimaye tena tukibomba tukiwa sawa zaidi, bado tuwazidi kusonga na tamthilia bomba zaidi. Hii inakwenda kwa jina la Queen Faces na the Chosen of the name kama dawa kama hizo, tuzidi kuleta burudani bomba zaidi.
않겠나? 헌데
Sasa ni nini hatima ya binti baada ya babake kujikuta anaingia katika mikono ya sheria? Nini ambacho kimejificha zaidi katika burudani bomba zaidi? Hii hapa inatokea kitengo Bharat Production, jumba la burudani. Yaani machache kati ya mengi tu ambayo tutakwenda kukutana nao mbele ya safari. Lakini sasa ni wasaa mzuri zaidi na ni wakati ambako bomba zaidi tukiweza kuunganisha tu katika sehemu kadhaa ambazo zilikuwa zimesalia, yani katika episodi ya kwanza tu kujua nini ambacho kimejificha kutokana na muunganiko wa stori bomba zaidi. Hii hapa, hebu tuanzie hapa.
난 몇 번을 물어도 같을 것입니다.
Okay. Wow. Basi wazidi kusonga kutamba kibabe zaidi. Hii hapa episodi ya pili tu. Sasa ilikuwa ni kipindi ambapo binti alikuwa anapata nafasi ya kumwona baba yake, lakini pia mzee kwa wakati huo alihisi kama amemuona binti yake. Anasema kwa saizi atakuwa sawa, ni vyema utafute nafasi tu ya kuweza kuangalia namna gani unaweza ukalitatua tatizo.
목소리
Lakini pia binti aliambiwa juu ya yule ambaye amekufa ni pacha wake, yani dadake. Hivyo sasa mfalme alikuja kuzuia mwili usitolewe kimangoto zaidi, lakini kweli alisema tu kwa sababu mtu huyo ameitia aibu jumba la kifalme, hivyo ni lazima akatupwe.
시시를
Yaani binti apate ile thamani ambayo itakiwa apate. Mamba anaitwa Yuniki, lakini kwa sasa haikuweza kusaidia chochote tu, kwani ni maamuzi na sheria ambazo zinapatikana ndani ya jumba la kifalme. Hivyo mwamba alishuhudia tu mama la mama aliweza kutupwa. Sasa binti anakuja anaitwa Yuni. Moja kwa moja binti anatuita kwenye kumbukumbu kidogo kujua ye na Yuni ni nani na nani. Basi anasema ilikuwa ni kipindi cha utotoni zaidi. Hawa kumbe walizaliwa wakiwa mapacha.
줄 중에?
Anasema tunacheza mchezo wa kujificha. Kwa nini unanidanganya Yunibo?
나
Yaani wewe unaacha kujumuika na mimi, unafanya mambo yako mengine.
알겠.
Basi watoto hao walikuwa ni watoto wa msomi mmoja mkubwa sana wa taifa.
바깥 출입.
Basi binti alikuwa amechoka sana kwa wakati huo.
하고 싶어?
Alimwomba rafiki yake kitu kimoja, yaani dada yake, ya kwamba anahitaji kutoka, yeye anachohitaji amtunzie siri tu.
돌아오면 잔뜩 해줘.
Basi dada yake ambaye alikuwa anafahamika kwa jina Yunbo alimpa nafasi ya kuweza kutoka, na binti alipata nafasi ya kumwona mtu ambaye amekuja kumtembelea babake.
좋아.
소녀에게 바느질보다 치장보다
Anasema inanifanya niwe na wivu sana pindi ambapo naona mnakuwa ni watu wenye furaha zaidi. Lakini pia binti hahitaji kujua watu hao wanaelekea wapi. Basi kwa bahati ambayo ilikuwa mbaya, aligongana na kijana mmoja ambaye alikuwa ameshika kitu fulani hivi.
놀이개를 어마어마
Basi huyu kijana kumbe aliweza kumwibia kijana fulani wa kitajiri kidani, na hapa alikuwa anakimbia na binti. Sasa kijana anajaribu kuwazuia tu, kuambia tafadhalini simameni hapo.
친 것이지.
Basi baada ya kufika sehemu fulani hivi, anamwambia nini ambacho unakimbia?
도망을 쳤네.
Anasema umeniibia kitu changu na nyie wote nitakwenda kuwawajibisha kwa mujibu wa sheria. Anasema sisi tunaishi maisha magumu, lakini yote nilikuwa nafanya kuweza kumsaidia babangu, Basi kutokana na upendo wa binti huyu aliweza kumpatia kiasi cha fedha huyu kijana ili akasaidia matibabu ya mtu ambaye anasema ni muhimu kwake.
저요?
Lakini huyu kijana alimwambia, wewe lazima nikukamate kwa kile ambacho umefanya, kwamba umevunja sheria. Kumbuka katika stori ambako tunapewa zaidi.
추구하는 조정 그것이
Sasa kulikuwa na kundi cha wasomi ambao kwa sasa walikuwa wanapambana kuweza kuibadilisha Joseon, wakiwa wanadai ya kwamba anahitaji kupata Joseon mpya.
말이에요.
Sasa binti yuko na huyu kijana, huyu kijana anasema anahitaji aambiwe ukweli tu kwa kile ambacho kinaendelea.
홍전 쪽
Lakini ndani kulikuwa na kikao kizito zaidi cha watu ambao ni wasomi, yaani maprofesa wa hali ya juu zaidi.
안 해.
Binti bibi aliletewa barua na mjukuu wake, hivyo aliomba watu hao waweze kumsaidia kusoma juu ya kile ambacho kimeandikwa.
주가 여기
Anasema maskini Ando. Basi baadaye kijana huyo alimwangalia sana binti, na binti asema ni lazima usubiri mpaka babangu ambapo atarejea.
이 양 어떤
Anasema mimi naitwa Lee Kang-nyo, nahitaji pia kutambua jina lako, unaitwa nani? Basi kwa pamoja tu waliweza kuandika jina la mtaalamu, lakini pia mtaalamu alikuwa anahitaji kumuuliza binti jina lake anaitwa nani.
내 아버지는 어느 가
Lakini ghafla kabla binti hajajibu, waliweza kuingia askari kutoka katika parasi ambao walikuja kuwadhibiti wasomi hao, lakini binti alifanikiwa kuondoka na mtaalamu. Sasa mzee aliweza kuokota kidani, akasema maana Crown Prince alikuwa yuko hapa, ndio tukagundua Charlie kwamba yeye ni Crown Prince. Basi askari walitumwa waweze kuwatafuta wawili hao, basi pasipo mafanikio yoyote waliweza kuwakosa. Na baadaye sasa, huyu ni Enuchinywa alikuwa anamtafuta sana mkali, lakini binti alisema anahitaji kuondoka kwenda kumtafuta daktari tu ambaye ataweza kusaidia kumtibia mtaalamu, yaani Crown Prince.
아까부터 또
Lakini baadaye Prince alihisi sauti ya Enuchi na hapo aliweza kumuita, lakini alimwomba Enuchi kwamba kuna kitu anakisubiria ni cha muhimu sana. Hata hivyo Enuchi amwambia kitu kimoja tu, ni vyema urejee katika jumba la kifalme kwa sababu mamako amekuwa katika hali ya wasiwasi zaidi. Basi kale kakibanio mwamba anako mpaka wakati huu.
찾아내거라.
Anasema kisha unaweza kumtafuta binti.
말이냐?
Tumetoka nje ya stori sasa, tuko ndani ya picha zaidi. Binti hatimaye anamzika ndugu yake kwa majonzi mazito sana. Eneo aliyokufa anafahamika kwa jina Yun Ki na binti anaitwa Yun Bo. Hawa walikuwa ni dada na mdogo, yani kama mapacha tu.
또 찾을 수 있을
Anasema lakini kwa sasa nimeweza kuitambua familia yangu, lakini pia ni wakati wangu sahihi wa kuweza kutafuta kile ambacho kimejificha kwenye yale mengi ambayo yametokea. Lakini pia The King alimfuata bibi yake, anamwambia mtu ungemwachia, mbona hana hatia yoyote, inaonekana ni uvumi tu.
것이
Anasema sina namna ya kufanya, lakini hakikisha unarecover, ni unarejea katika hali yako ya usawa ili tuweze kujua nini ambacho kimefanyika.
녹을 먹는
Lakini pia hata ule shahidi aliweza kuuawa kwa sumu.
포도청의 정갈이
Kabla hiyo taarifa haijakaa vizuri, hasa pia kuna miili mitatu inapatikana katika mifereji ya maji machafu.
왕서방.
Binti agundua lazima tu Mr. Wang atakuwa kwenye hatari sana. Basi walienda na rafiki yake majira usiku kwenye eneo ambalo anapatikana mkali Mr. Wang. Lakini pia pindi ambapo aliingia katika ile eneo waliweza kukutana na kitu cha ajabu sana. Ni kwamba mtaalamu Wang tayari bali yake ilikuwa imeweza kuisha zaidi. Binti anasogelea sasa, lakini ghafla kulikuwa na Black Ninja ambaye kwa sasa alikuwa anahitaji kumkamata binti. Alimpiga kwanza beto, alafu akawa anamfuata. Sasa kuna huyo chali ambaye aliweza kumsaidia binti tu ili kuweza kuokoa maisha ya binti. Wasema alipofika alfajiri, binti aliweza kupatiwa matibabu. Na huyo bwana mdogo kiukweli kwa wakati huu alikuwa amevutiwa sana na binti huyo. Lakini pia upande wa pili kwa mfalme akiwa anateta na watu hao, basi mtu aliweza kumpa ripoti ya kwamba hata wale watatu ambao wamekufa kwa wakati huu bado wameshambuliwa na risasi ile ile ambayo ina mfanano ambao aliweza kushambuliwa nao The King.
사람 아닙니다. 어제 그
Anasema mimi sio mtu mbaya bwana. Basi aliweza kuletewa kauji kidogo ili kuweza kunywa na kupata nguvu kidogo, lakini binti alikuwa na majonzi sana. Upande wa pili kwa wale wataalam sasa ambao wanachafua mambo, wao wako wanakula burudani zuku na makonkubini katika eneo moja la starehe sana. Basi mfalme akiwa ameshakata tamaa sana, anasema nini ambayo naweza nikafanya kwa wakati huu, kwa sababu njia sioni.
없겠느냐? 무슨 제가
Wanasema kuna mtu anaweza akatupatia information. Kuna kitengo kimoja hivi ambacho kinaitwa Buyong Agency.
는 꼭
입니까?
Basi The King anahitaji kufika sehemu ambayo inaitwa Buyong Agency.
뇌사마 낭
Lakini pia mtaalamu kwa wakati huo alimwomba binti tu aweze kumzungusha kidogo katika eneo la soko, akiwa anadai ya kwamba yeye ni mgeni katika ile eneo.
남.
Basi baada ya kuzunguka na binti kwa muda mrefu zaidi, binti kwa wakati huu alikumbuka kuna sehemu anatakiwa awe. Chapu haraka alijua ni department kitengo, yani Buyong Agency. Lakini akiwa hapa pia anashangaa kuna ugeni umekuja. Aambia tafadhali, hebu simama. Sisi waga hatuhitajiki kutambulika sura zetu, yani lazima tufiche identity zetu. Unaweza ukaniambia tu juu ya kile ambacho nakihitaji. Anasema anahitaji ufanye upelelezi katika ofisi za kiserikali, yani ofisi za jeshi, kwa sababu kuna taarifa ambayo inanipa wasiwasi sana juu ya kile ambacho kinazidi kutokea katika eneo la ufalme. Sasa binti alihitaji kuiangalia sura ya mtu huyo aweze kujua nani. Basi ala binti baada ya kuiangalia sura ya mtu huyo akakumbuka ni The King.
부용객주에서
Akampiga kombo afu akasema kuna message nakupa kutoka Buyong Agency.
사로
Majira ya saa 3 tuweze kukutana katika jumba moja la Shaman huko.
다 입니다.
내 그 일을 어찌 알았?
Okay, tutazidi kusonga zaidi kutokana na shida kidogo za umeme, lakini sasa hebu tuunganisha hapa zaidi.
지요.
Anasema ndofanya kila kitu kwa sababu ya dadangu, lakini pia kuna kitu ambacho nimekitambua ya kwamba kutoka ile eneo ambalo linaitwa Suprio Bridge kuna siri ambayo imejificha sana.
벌어진 일이니
Basi moja kwa moja kwenye kitengo huko Paris, pembeni hapa kulikuwa na mawaziri walifanikiwa kupata kitabu kimoja, wanasema itakuwa ni silaha ya kuweza kumdhibiti Kang Iso moja kwa moja hukumiwe zaidi.
책입니다.
Anasema kuna kitabu ambacho kina ushahidi ya kwamba wao ni watu ambao wanahitaji kuongoza taifa kwa kutumia nguvu ya wasomi. Kuna binti ambaye ataweza kutoa ushahidi wa kina zaidi. Basi binti huyo alikuja na kitabu akitoa ushahidi ya kwamba wao lengo lao lilikuwa ni kusambaza vitabu hivi kwa ajili ya kuja kuwapa watu uelewa kuweza kufanya mapinduzi zaidi katika taifa. Basi anasema kwa hilo ambalo limefanyika Chona, yaani mfalme, tunahitaji haki iweze kutendeka zaidi.
반역자 드리겠다.
Basi bibi alikuwa mkali zaidi, anasema katika hii pointi ni lazima ufanye kila kitu kuhakikisha unakuwa kama unautetea ufalme, kwa sababu tofauti na hapo itakuja kuwa mbaya zaidi.
단서를 얻었습니다.
Lakini pia upande wa pili kwa binti alikuwa anatoa taarifa kwa mzee mzima, lakini mzee mzima alimuonesha barua moja hivi, akasema ni saini zaidi ya 100, ikiwepo pia saini ya mtu ambaye anaitwa Lee Kang Yu, yaani prince ambaye unamwamini waga alisaini kipindi hicho babako aweze kuondolewa na kupelekwa jeju zaidi.
순간
Sasa ilimpa hasira sana binti, alikuwa anamsubiri mtaalamu katika ile eneo akiwa na machungu na ghadhabu zaidi. Lakini hata hivyo mfalme hakufanikiwa kwenda kwa ile eneo. Anasema kwa wakati huu nimeshindwa kuweza kumsaidia Kang So, basi kile ambacho kinafuata lazima nitafute plan B ya kuhakikisha namsaidia mtu.
아니.
Basi watu hao nao kuna mpango waliweza kuupanga tu ambao walikuwa wanahitaji kuhakikisha anamaliza biashara mapema zaidi. Basi mfalme naye alikuwa na mpango wako, lakini pia mawaziri nao walikuwa na mpango wao.
헌데 무슨 그럴
Mzee aliambia aende sehemu moja ataweza kukutana na rafiki yake wa zamani, yani Mr. Khan, ili kuhakikisha anamtoa na kumkutanisha na binti yake tu. Lakini pia naye mzee alikuwa amepewa ujumbe. Baada ya kuletwa katika eneo moja na huyo mlinzi, waliweza kujikuta wanawekwa mtu kati babara baba ya kwamba wamenaswa kutokana na kile ambacho kinasemekana walikuwa katika process ya kuweza kutoroka katika eneo la gereza. Sasa adhabu yake waga ni kifo tu. Basi waziri wa ulinzi anasema ngoja tufanye kadri sheria ambazo zinatakiwa zifuate. Lakini kabla hajafanya jambo lake, ilisikika sauti ya kwamba The King yuko nearby anaingia. Anasema wewe acha hiyo. Roho anasema hebu punguze hiyo ambao unafanya. Basi mfalme kuna kitu alihitaji kuteta. Anasema yote yaliyofanyika kuhusu prison break, yani kuvunja gereza na kuweza kutoroka, ilikuwa ni chini ya himaya yangu. Sasa tunafikiri ni nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata, kwa sababu The King anahitaji kumtetea mzee Kang So. Sasa tukutane katika episodi bomba inayofuata kujua mambo mengi sana na burudani ikiwa bomba zaidi.
얼굴도
너만.
Hii hapa sound ya Fau DJ kutoka SDC Production, jumba la burudani, kama kawa kama dawa kama kawaida, sio wenzetu katika episodi safi ya tatu.
음상이
Hii hapa episodi ya pili, hatuna mengi zaidi ya ziada. Say kamsamida. Wow.
어서 시신을.
전하, 목자가 다시